Hali huko mtandaoni imechafuka kweli kweli, Watu wanauliza inawezekana vipi?
Kwamba yuko tu.
Sisi tumesema hebu turudi kwa bodi ya ligi. Na kwenye line hapa tunaye Karim Boimanda ambaye yeye ni afisa habari wa bodi ya ligi, atujuze nini hasa ambacho kimetokea mpaka tuzo hizi zimebadilishwa muundo wakati kanuni haisemi hivyo. Boimanda.
Habari ya kazi kaka?
Salama kaka, watu wanasema kanuni mbona haisemi hivyo, mbona ghafla namna hii, ama imekuwaje?
Ya kanuni, kwanza nafurahi kuona kanuni zetu, kanuni za ligi zinasomwa sana.
Ndio.
Yaani ni katika vitu ambavyo misimu michache nyuma kilikuwa si kitu ambacho unaweza kukisikia. Watu wa kawaida kabisa, mashabiki, wadau mbalimbali wanazungumza kuhusu kanuni, na tena wanazungumza kwa usahihi kwamba wanazisoma, wanazifuatilia na wanazielewa vizuri. Jambo kubwa na jambo muhimu, na hii ni kampeni ambayo tumeifanya kuhakikisha kila mtu anazijua kanuni, kwa sababu sisi zote ni wadau wa hiyo michuano mbalimbali.
Ndio.
Lakini niseme tu kwamba TFF ndio waliotoa hii taarifa, na wametoa taarifa wakizungumzia tuzo zao, tuzo za TFF. Na kanuni ambayo watu wamekuwa wakizungumza zungumza ni kanuni ya ligi. Ni vitu viwili kidogo tofauti hapo. TFF chini yake hakuna ligi kuu tu, chini yake kuna michuano ya vijana, kuna timu za taifa, kuna michuano ya ligi za wanawake na michuano mingine mbalimbali. Kwa hiyo kabla sijaenda mbali zaidi niseme kwamba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF halijavunja kanuni yoyote kwa kufanya uamuzi wa kulipeleka tukio la tuzo kwenye fainali ya Ngao ya Jamii. Hawajavunja kanuni yoyote. Tuzo ambazo zimezungumzwa kwenye kanuni zetu sisi bodi ya ligi ni tuzo za ligi ambazo kwa bahati mbaya hazijaanza kufanyika, zimo kwenye kanuni, na tutakapokaa sawa wadau wataanza kuzishuhudia tuzo za ligi kabla hawajaenda kwenye tuzo za TFF.
Kwa hiyo Boimanda, hii iliyoandikwa sherehe za tuzo zitafanyika ndani ya muda usiozidi siku 3 baada ya fainali ya kombe la shirikisho. Hii ni kanuni ya TFF ama ni kanuni ya ligi kuu?
Hii ni kanuni ya ligi. Hiyo ni kanuni ya ligi, na tuzo zinazozungumzwa hapa, ukisoma ile kanuni ya 11 ya ligi kuu kuhusu vikombe na tuzo, kuna ibara kadhaa pale zimezungumzia mambo ya zawadi, tuzo, lakini kuanzia ibara ya 9 inazungumzia mhusika yote aliyeteuliwa katika orodha ya wanaowania tuzo za ligi kuu.
Ndio.
Inasema kabisa mhusika yote aliyeteuliwa katika orodha ya wanaowania tuzo za ligi kuu. Ibara inayofuata inazungumzia tena tuzo za ligi kuu. Mpaka hapo mwisho tunapozungumzia sherehe za tuzo, tunazungumzia bado tuzo za ligi kuu, tuzo ambazo kama nilivyotangulia kusema bado hazijaanza kufanyika. TFF wana tuzo zao. Tuzo zao wao zinahusisha michuano mingi, na mpaka sasa hivi tunapozungumza, nikwambie tu kwamba kwa nini TFF wamefikiria kusogeza huko. Lengo lao ni moja, lengo lao ni kuongeza ukubwa wa hili tukio. Hii ni moja kati ya bidhaa kubwa kabisa za shirikisho, bidhaa ambazo zinautangaza mpira kwa ujumla. Kwa hiyo si bidhaa ambayo wao wanapaswa kuichukulia kwa masihara, na wameliona hilo, wameamua kuiongezea thamani, kuiongezea ukubwa wake na kufikiria kuifanya katika muda ambao utakuwa rafiki. Currently tunapozungumza hapa Kawambwa, timu ya taifa ya Tanzania iko safarini kuelekea Indonesia. Wachezaji wa klabu za Yanga na Azam ambao wameitwa kwenye timu ya taifa wataondoka mara baada ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Haya, fainali, tukio la tuzo linafanyika baada ya hapo. Nani atakuwepo kwenye hizo tuzo? Kuwakosa wachezaji wa timu ya taifa, unaweza ukaona namna gani ukubwa wa hiyo tuzo utashuka kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini
Kwa hiyo walichokifanya shirikisho, kwa hakika walichokifanya ni kitu ambacho Watanzania na wapenzi wa mpira wa miguu watakuja kuona mantiki yake, watakuja kuona faida yake baada ya hiyo Kufanyika kwa hizo tuzo siku ya fainali ya Ngao ya Jamii ni kitu kikubwa, na msingi wake ni kuongeza thamani ya tuzo.
naam. Ndio. Lakini Karim Boimanda, umezungumzia swala la wachezaji kwenda kushiriki timu ya taifa. Hofu pia ya mashabiki wengi wa soka ni kwamba mtakuja kutoa tuzo wakati wachezaji wengi pia wameshahama, huenda wengine watakuwa wameshaondoka kabisa nchini. Kutakuwa kuna maana gani na watu watakuwa hawapo kwenye ligi hii tena?
Tuna assume kwamba kuna wachezaji watahama, watatoka klabu moja kwenda klabu nyingine za hapa ndani, hiyo haizuii wao kwenda kwenye tuzo. Lakini tuna hiyo assumption nyingine kwamba kuna wachezaji inawezekana watatoka ndani ya nchi kwenda nje ya nchi.
Ndio.
Kitu pekee ambacho kinaweza kumzuia mchezaji kuhudhuria tukio la tuzo ni timu ya taifa. Ukiachana na masuala mengine ya kibinadamu kama ugonjwa na kadhalika, ni timu ya taifa. Na kipindi hicho ambacho kimetajwa hapa kwamba hiyo tukio litafanyika, hakutokuwa na call up ya timu ya taifa kabisa.
Lakini Boimanda, unasema ni timu ya taifa, watu watakuwa kwenye pre-season.
Kwa hiyo
Imagine
nilikuwa nakwenda hapo hawamo.
huyu mchezaji amesajiliwa tayari na timu nyingine na wapo kambi yao, wapo Ufaransa.
Sasa hapo nilikuwa nakwenda hapo.
Umtoe kambini kwa ajili ya kuja kuhudhuria tuzo wakati hayupo tena kwenye ligi hii.
Tuzo ni kitu cha thamani sana kwa mchezaji, na bahati mbaya sana umetaja nchi kama Ufaransa ambao wenzetu wako mbali zaidi kwenye mpira, wanajua sana thamani ya hicho kitu kinaitwa tuzo. Si kitu ambacho kinashindikana mchezaji kutoka kokote kuja kushiriki tuzo, si kitu ambacho kinashindikana. Hakishindikani kiuchumi, hakishindikani kiutaratibu, kimamlaka, kikanuni, kisheria, hakishindikani kwa namna yoyote. Ndio maana nilikuwa nakusisitizia kwamba kitu pekee ambacho kinaweza kikashindwa kumtoa mchezaji alipo kwenda kuhudhuria sherehe za tuzo ni timu ya taifa, timu ya taifa pekee. Pre-season, by the time sisi tunakwenda kufanya hii Ngao ya Jamii, pre-season inakuwa imeisha. Sisi wenyewe hapa ndani tutakuwa tayari hii ngao inashirikisha timu nne ambazo zimeshika nafasi ya kwanza mpaka ya nne, wanakuwa wameshatoka pre-season, wamekuja ni siku chache kabla ya kuanza kwa msimu wa ligi. By that time huko Ulaya ligi zote kwa asilimia zaidi ya 90 zinakuwa zimeshaanza. Kwa hiyo mimi sidhani kama tunapaswa kuwa na hofu sana juu ya hilo. As long as imeonekana kwamba huo ndio hicho ni kipindi ambacho ni bora kuliko kipindi chote, basi kwa hakika tutafanikiwa. Kwa nini wenzetu wa CAF wanafanikiwa? CAF wanamaliza michuano yao mwezi Mei, wanakuja kufanya tuzo zao Disemba, lakini wanapata mafanikio makubwa kwa sababu wamechagua kipindi ambacho watapata mafanikio kitakuwa hakina mchanganyiko wa hivyo vitu ambavyo sisi hapa vimekuwa vikituathiri sana. Kwa hiyo na sisi tutapita mle mle, kama CAF wamefanikiwa, hata sisi tutafanikiwa inshallah.
Sawa, nikushukuru sana Karim Boimanda.
Asante sana.
Shukran sana. Ni Karim Boimanda huyo afisa habari wa bodi ya ligi Tanzania TPLB. Na nimemsikia hapo wadau wetu wengi kutoka 96.5 Arusha, 98.7 Shinyanga, 101.7 Dodoma na 107.3 Dar es Salaam, pamoja na YouTube kule walikuwa na kilio. Wameniambia bwana tupate ufafanuzi wa jambo hili, na kwa sababu sisi ni wewe tumelipatia ufafanuzi na tutaendelea pia kulifuatilia kwa kadri ambavyo mambo yanavyokwenda. Kwa sasa jua tu hivyo kwamba tuzo za mwaka huu zitatoka msimu ujao.
Sasa unaweza kuisikiliza Dar es Salaam
UFM na kwenye miji mingine kupitia masafa ya FM.
96.5, 98.7, 101.7, 107.3.
Arusha, Shinyanga, Dodoma, Dar es Salaam.